Serikali wilayani Kahama mkoani Shinyanga imesema kuwa kumekuwa na changamoto kubwa ya wizi wa kaboni kwenye viwanda vya kuchenjulia madini ya dhahabu, jambo ambalo imewataka wamiliki wa viwanda hivyo kujipanga vyema kukabiliana na hali hiyo. Akizungumza kwenye mafunzo kwa wachimbaji wadogo, wakaguzi na waripuaji wa miamba katika mkoa wa kimadini Kahama, katibu tawala wa wilaya ya Kahama Timothy Ndanya anabainisha.
Lingine ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amenituma na naomba niliweke wazi. Kumekuwa na changamoto ya wizi wa kaboni. Kuna changamoto kubwa ya wizi wa kaboni. Sasa swala hili sisi kama wilaya halikubaliki, na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amenipa maelekezo niwaambie, kwa yeyote katika wilaya hii ambaye atajihusisha na wizi wa kaboni, tutamfuta katika ramani ya dhahabu au ya kujihusisha na shughuli yote ya madini katika wilaya hii, kwa sababu wewe utakuwa hufai. Tunachotaka kila mmoja apate ile ambayo ni halali yake. Amevuja jasho, ametumia nguvu nyingi, pesa nyingi, apate kile ambacho kweli amekitumikia. Haiwezekani mwingine afanye kazi kubwa alafu mmoja aje kwa sababu tu yeye ni mwizi achukue kirahisi. Kwa hiyo niwaombe sana, wizi uachwe mara moja. Sisi Chief Inspector tumekuwa tukitoa ushirikiano mkubwa sana kwa RMO, lakini sasa na hili la wizi wa kaboni, mimi tu ni kuahidi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, yeye ni mwenyekiti wa kamati ya usalama wa wilaya, mimi ni katibu. Hili litabaki historia, tutakwenda kulifuta mara moja. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanafikiria kuiba kaboni watafute kazi nyingine ya kufanya. Ndugu zangu, tumekuja hapa kwa ajili ya mafunzo, na mimi nisingependa niwe na maneno mengi sana ya kusema, kwa sababu wenzetu hawa wamejiandaa kwa ajili ya kuwapatia mafunzo, na mafunzo haya yatakuwa katika maeneo kama matano. La kwanza ni taratibu za uendeshaji wa migodi. Kwa mujibu wa taarifa ya RMO, ndani ya wilaya ya Kahama kuna leseni 562. Maana yake kuna eneo kubwa ambalo linafaa kwa ajili ya uchimbaji, na ili tuweze kuchimba kwa tija, ina maana lazima tufuate taratibu. Sasa hili litaelezwa kinaga ubaga na wataalamu ambao wamefika, lakini eneo la pili ni swala la usalama. Kwa wale ambao ni wa muda kidogo katika wilaya hii, kulitokea ajali takriban mbili kama sikosei kule Nyangalata. Kuna ile ajali ambayo walikaa wenzetu zaidi ya siku 40 akina Msafiri na wenzake, siku 40 walikaa chini ya ardhi. Lakini baadaye katika kipindi nadhani cha mwaka 2017 au 18 kuna ajali nyingine ilitokea pia. Sasa ajali kama hizo zinapotokea ni dalili kwamba maeneo yetu ya uchimbaji si salama sana.
Awali, kaimu mkurugenzi mkaguzi mkuu wa migodi na mazingira nchini Mhandisi Henry Nditi amesema kuwa kwa sasa mafanikio makubwa yanaonekana kufuatia usimamizi mzuri wa sheria kutokana na elimu inayoendelea kutolewa na Tume ya Madini. Na huyu hapa kwa ufafanuzi zaidi.
Tunafahamu kwamba yapo mafanikio makubwa tunayaona kwenye Tume ya Madini katika usimamizi wa sheria, lakini pia tumeweza kuwa tunakidhi malengo ya ukusanyaji wa mapato ya serikali kila mwaka kadri tunavyowekewa. Na sasa tunafahamu pia ni wajibu wa serikali kuhakikisha kwamba wanaojishughulisha kwenye uchimbaji wanaendelea kuwa salama, wanaendelea kuwa na afya njema, wanaendelea kusimamia mazingira yanayowazunguka ili yaendelee kuwa na tija zaidi kwa ajili ya vizazi vijavyo. Ni jukumu la Tume ya Madini Kutoa elimu ya masuala ya usalama kwenye migodi, masuala ya usalama maeneo ya uchenjuaji, masuala ya utunzaji wa mazingira, lakini na afya za wafanyakazi waliopo katika maeneo ya uchimbaji wa madini, tuhakikishe kwamba wako salama. Serikali inathamini maisha ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo tusingependa kuona mtu anapoteza maisha akiwa anatafuta riziki yake kwa ajili yake na familia yake, lakini kwa ajili ya ujenzi wa uchumi wa nchi kwa ujumla. Kwa hiyo Tume ya Madini imeamua kuendelea na mpango wa mafunzo ambao kila wakati tumekuwa tukifanya maeneo mbalimbali, na leo tuko hapa Kahama kama mwendelezo wa utoaji mafunzo nchi nzima. Mafunzo haya yatalenga usalama katika uchimbaji wa madini, mbinu ambazo ni sahihi katika uchimbaji na kuweza kupata uzalishaji wenye tija, lakini atalenga pia kuwa na usimamizi madhubuti wa masuala ya baruti, lakini pia pamoja na utunzaji wa mazingira. Tumebaini kwamba kumekuwa na ajali zimeanza kuwa zikitokea hasa kwa wachimbaji wadogo ambazo zinasababishwa na migodi ile kutokuwa na miundombinu imara, lakini pia matumizi ya baruti yasiyofuata utaratibu uliokusudiwa. Sasa tusingependa kuona watu wanapata riziki lakini pia wanapoteza maisha kwa sababu ya kukosa ufahamu ama kwa kutozingatia sheria. Kwa hiyo mafunzo haya tumelenga kwanza kukumbushana, hata kwa wale wasiofahamu basi tuendelee kupeana uzoefu mwingine mpya zaidi katika kuhakikisha uchimbaji wetu unakuwa na tija, unakuwa na manufaa kwa nchi. Kwa hiyo niwakaribishe sana kwa niaba ya katibu mtendaji wa Tume ya Madini, washiriki wote wa semina hii muwe huru kwa ajili ya kushiriki na kuuliza basi pale ambapo mnahitaji ufafanuzi zaidi wa kisheria, lakini wa masuala ya kitaalamu. Na mmetambulishwa hapa, tunaye mkurugenzi wa idara ya sheria kutoka Tume ya Madini. Kuona masuala mengine yote yanahusu sheria ya madini, basi mtaweza kuwa huru kuyatolea maswali ama kupata ufafanuzi kadri ambavyo mtahitaji. Baada ya kusema hayo machache, naomba nichukue nafasi hii sasa. Lakini kuna maelekezo ya vifaa vya huduma ya kwanza. Mtu ameingia kule, imetokea ngemi imempiga kwenye kidole tu kwa mfano. Umeona? Hiyo tayari ni dosari. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na maeneo ya huduma ya kwanza ambayo angalau mtu atapata labda kufungwa bandage, kuwekewa vitu ambavyo vitamsaidia kujenga mazingira ya kurejesha afya yake. Kwa hiyo ni vizuri haya tukayazingatia. Kwa hiyo niliposema hapo, nafikiri meneja haupaswi kufanya kazi zaidi ya siku 7 bila kuwa na meneja. Hii ipo kwenye sheria. Yaani kanuni imeainisha kabisa, ukishakuwa na mgodi wako, labda imetokea ni rush, kwa sababu nilisema kwamba leseni ndio zinatambulika, lakini tunajua kwenye rush ipo mnafanya kazi. Ile kamati ya uongozi ya usimamizi inavyoundwa, lazima waone kuna kipengele hiki cha kukifanyia kazi, kwamba mmekaa mmeshaunda kamati yenu, nani meneja wenu, nani msemaji ambaye atazijua sheria na atafanya muunganiko wote na serikali kuhakikisha taarifa zote ziko sawa sawa. Kwa hiyo unapaswa kuteuliwa meneja ndani ya siku 7. Kinachofanyika sasa hivi kwenye ground, mna rashi yenu, mnafanya kazi hilo, lakini meneja mgodi anapaswa kuwa mmoja tu kila mgodi, kwa maana kwamba nyie kwa mfano ni kikundi, kwa sababu najua tunashukuru watu wengine wana vikundi. Mfano ni kikundi labda Nyangalata.
Aidha, akitoa mafunzo hayo, mkurugenzi wa huduma za sheria Tume ya Madini Dr. Arnold Gesase anaeleza.
Kwa hiyo madini kama tunavyofahamu ni shughuli kubwa, ina mwingiliano mkubwa wa watu, na kwa hiyo ina sheria yake mahususi ambayo inatuambia kwamba ukitaka kutafuta eneo katika madini, sababu tunaposema shughuli za uchimbaji kuna mambo mengi sana ndani yake. Unapotaka eneo kwa ajili ya utafutaji wa madini unalipataje? Unafuata utaratibu gani? Ukishalipata hilo eneo unachimbaje hayo madini?
Nadhani hata tumeona mzungumzaji aliyepita alikuwa anatueleza mambo mbalimbali ambayo yanatakiwa yazingatiwe. Ukishachimba hayo madini unayafanyia nini? Yote hiyo iko kwenye sheria. Sasa kwa hiyo madini kama tunavyofahamu ni shughuli kubwa, ina mwingiliano mkubwa wa watu, na kwa hiyo ina sheria yake mahususi ambayo inatuambia kwamba ukitaka kutafuta eneo katika madini, kwa sababu tunaposema shughuli za uchimbaji kuna mambo mengi sana ndani yake. Unapotaka eneo kwa ajili ya utafutaji wa madini unalipataje? Unafuata utaratibu gani? Ukishalipata hilo eneo unachimbaje hayo madini? Nadhani hata tumeona mzungumzaji aliyepita alikuwa anatueleza mambo mbalimbali ambayo yanatakiwa yazingatiwe. Ukishachimba hayo madini unayafanyia nini? Yote hiyo iko kwenye sheria. Sasa.
Maeneo ya halmashauri tatu za wilaya ya manispaa Kahama kwa maana ya Ushetu, Msalala pamoja na manispaa. Katika maeneo haya kuna shughuli mbalimbali za uchimbaji mdogo ambazo zinafanyika. Katika maeneo haya tuna jumla ya leseni 592, kwa maana Ushetu zipo leseni 111, manispaa 48 na Msalala leseni 433. Lakini niende moja kwa moja katika muhtasari wa ukusanyaji wa maduhuli katika mkoa wetu wa kimadini Kahama. Mkoa wetu wa kimadini Kahama unategemea kupata mapato yake kutokana na vyanzo viwili, kwa maana kuna uchimbaji mkubwa katika migodi mikubwa, na kwa sasa hivi tumebaki na mgodi mkubwa mmoja wa Bulyanhulu baada ya mgodi wa Uzwagi kuwa katika hatua ya ufungaji. Lakini vile vile tuna wachimbaji wadogo na wakati ambao wanazalisha madini ya dhahabu na madini ya ujenzi. Kwa mwaka 2021/22 tulipanga kukusanya bilioni 65, lakini mpaka sasa hivi tumeweza kukusanya bilioni 69.81. Hii ni mpaka tarehe 28 mwezi wa pili, ambayo ni sawa na asilimia 110 ya lengo la makusanyo. Hiyo ni kwa kipindi cha miezi 8, ambayo hii ni sawa na asilimia 73.45 ya lengo la mwaka wa fedha huu ambao tumejaliwa. Kwa hiyo kwa kifupi, Mheshimiwa mgeni rasmi, mafanikio hayo ambayo tumeweza kuyapata ni kutokana na mchango mkubwa wa hawa washiriki wa mafunzo unaowaona hapo, maana hawa ndio wapo maeneo ya uchimbaji.
Mimi niwaombe, nitoe wito kwa wachimbaji wenzangu, tuongeze juhudi, lakini tuchimbe tukiwa salama. Na maelekezo haya tutakayopewa leo naamini yatatusaidia sana kwenye kazi zetu hizi za uchimbaji. Kweli kazi zetu ni ngumu sana na miundombinu inawezekana haifanani, lakini kwa ujio huu wa maafisa hawa kuna hatua fulani tunaweza kupunguza jamu hizi. Mimi niombe sana sisi waalikwa tuyashike maelekezo yote ambayo tutapewa leo na tukayafanyia kazi huko. Sisi ndio watendaji, naamini hapa mpo mainspekta, mpo mablasa na viongozi wa migodi. Nyinyi ni viongozi hapa mlipo, na ndio maana mlialikwa. Mkahakikishe elimu hii tuitumie vizuri ili tuweze kuzalisha tukiwa salama. Lakini yeye ni kuipongeza serikali yetu kwa kutuangalia kwa macho yote sisi wachimbaji. Mwanzo serikali ilikuwa imetutelekeza kabisa, ilikuwa haijui kama kuna wachimbaji. Tulikuwa tunachimba kwa kulimbalimba, tukipata mazao menyewe nayo hayajulikani hata yanauzwa wapi. Lakini leo tumesogezewa masoko mpaka kwenye kazi zetu. Kwa hiyo niombe sana, niwaombe wachimbaji wenzangu tuungane na serikali yetu, kwa sababu tayari ilishatuona kwamba sisi tupo. Lakini hizi ni moja ya ajira. Tunakuwa tunasimama tunailalamikia serikali yetu hatuna ajira. Ajira hizi, fursa hizi.
Serikali yetu imetoa leseni nyingi kweli, wameeleza hapa maafisa, ili kupanua ajira, lakini kujipatia kipato kwa njia ya halali. Baada ya kusema hayo, mimi sita kuishukuru serikali yetu inaongozwa na mama yetu Mama Samia, lakini niwapongeze watendaji wa wizara, japokuwa kuna changamoto nyingi sana kwenye uchimbaji huu. Kadri tunapoendelea kupewa semina, tunaongeza uwigo wa kuisumbua wizara, lakini watuvumilie, tuombe watuvumilie, kwa sababu tunaamini leo tutatoka hapa, lazima tuchukue kontakti zenu. Pale tunapoona nimetendewa ndivyo sivyo, nahitaji unisaidie. Kwa hiyo.
Kutoka wilayani Kahama mkoani Shinyanga, Paulo Kayanda, Mohabu TV.